Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Mimi kwa jina Musa Hamid Uliko, ni mkazi wa Tandika Azimio.
Shabiki wa timu gani?
Mimi Simba Sports, yani kindaki ndaki kabisa.
Simba sasa hivi mmekuwa mkijitokeza kwa wingi sana kuongelea mijadala ya mipira. Na uhakika na timu yenu kwenye hilo, tunaona tofauti sasa hivi kidogo na mashabiki wa Yanga.
Ya Simba ni timu moja Tanzania. Kwanza tukiongelea katika vilabu vyote, Simba ni timu moja kubwa, sio Tanzania pekee na Afrika. Hasa tukija katika ligi ya kwetu nyumbani, Simba ndio klabu pekee yenye kuchangamsha kwanza ligi ya Tanzania. Usafi, futibolu, wachezaji wazuri wenye nidhamu, hilo tunajua. Tukiangalia kama upande wa pili, wanatakiwa wajitahidi na wao wafate kile wanachofanya Simba. Simba ametoka kufanya hili na wao wafanya hili, lakini sio wanakurupuka kurupuka.
Kwa mfano kama sasa hivi kwenye nini inabidi wafuate kwenu?
Kwetu sisi wafate wao, wapo shirikisho, waangalie Simba walifika hatua gani, walifate hilo, wajitahidi. Sisi wapenzi ambapo tuliwaombea Yanga wapite, waingie kwenye makundi, tuwaone nao wafanye nini. Simba kama mimi sikuchukia Yanga kuingia kwenye makundi, nimefurahi kabisa yani. Mpinzani wangu aingie alione joto lile.
Lakini kwenye ligi Yanga yuko vizuri. Tumeona juzi amefanya sherehe zake za unbeaten 49.
Zile sherehe usiwe na wasiwasi nazo. Zile sherehe hata watoto wa shule ya vidudu wanafanyaga, wanaambiwa na walimu wao leteni vifuu nini nini. Ile sherehe ya kitoto sio sherehe ambapo inahusu hata serikali wakastuka au wapenzi wa mpira wakastuka. Ile ni sherehe tu ya watu kama wasiokuwa na mpango maalumu yani. Wamejiamulia tu wafanye kitu fulani. Sherehe ile inahusu nini ile?
Sasa kwenye ligi mpaka raundi hii hapa inaisha, tunaona Yanga amebakiza mchezo wake mmoja, anaenda kuwa na point kadhaa pale anaongoza. Labda hiki ni kiashiria tena kwa msimu huu Yanga anaenda kuchukua ligi kuu Tanzania bara kuzidi wewe Simba.
Yanga hawezi kuchukua. Mimi hilo nalikataa kabisa. Yanga hawezi kuchukua, wala huyo ndugu yetu Azam hawezi kulichukua. Ili kombe bado tunalo sisi. Tulimpa msimu ule ule wa mwaka jana, limemtosha. Hii tunachukua. Tunaye mfungaji bora, tutakuwa na kocha bora na lile kombe litakuwa Msimbazi.
Unaongeleaje kiwango cha Fiston Kalala Mayele? Tumeona Yanga amekuwa ni mchezaji sasa hivi tegemezi. Mashabiki wa Simba mkiwa mnasema kwamba ikosekana Mayele, basi matokeo kwa Yanga yanakuwa ni sio kwa haraka sana.
Mayele ni mchezaji tu mwenye kujua kufunga, lakini Mayele bado hajakuwa mchezaji sahihi kama masweka wengine. Ila Mayele mviziaji mzuri. Ukiangalia masweka wote wanashirikishwa katika ligi ya NBC Tanzania, Fuadi mviziaji ni Mayele.
Kwa nini?
Sioni mimi magoli ya kazi pale kama anaofungwa na Moses King Phiri. Umeona eh? Magoli yanafungwa kabisa yani, ambapo mpaka sasa hivi World Cup tunayaona magoli yanofungwa yanafanana na ya Phiri. Magoli yanafungwa yanayofanana na ya Phiri, World Cup yanaonekana kila siku. Magoli ya kazi, magoli ya mtu kabisa mwenye kipaji cha usweka wa kucheza mbele pale akasaidia timu. Sio Mayele, Mayele bila mtu fulani kupita huku kwa refa, kupita huku si kwa kiongozi fulani, fanya hivi nini tushinde pale. Wachezaji wanajua kabisa wa timu pinzani hizi timu ndogo ndogo hizi. Umeona? Wanajua kabisa kama Mayele tutampa goli dakika fulani fulani ya mwishoni tuonekane kama ile goli yani limepatikana ile kwa shughuli mzito, kama mechi hiyo tumeona iliyopita juzi, sio hapa jana, sio juzi hapa.
Hakucheza lakini.
Hakucheza, usio? Ndio mifano yenyewe ndio kama ile, si umemwona Fei. Fuadi kasimama mkabi Fei, kaacha apige.
Unataka kuniambia Faisal alipewa lile goli?
Lile kapewa lile. Huwezi kufunga mbele ya Inonga. Ufunge kabisa mbele ya Inonga goli kama lile. Yaani kwa sababu kapiga ndochi, ukiangalia, kapiga ndochi lile goli, kaidonyoa nda. Umeona bwana?
Sasa neno la mwisho, kama unakutana na Chama leo unaweza ukamwambia maneno machache. Utamwambia nini Chama?
Clatous Chota Chama, Mtaalamu wa wataalamu. Yaani Chama mimi nashukuru kiwango alichokuwa nacho, asikifanyie masiara, akiongeze zaidi na akiongeze na afanye kweli mazoezi, azidi azidi na azidi kuisaidia timu yake Simba. Yaani bila Chama sasa hivi kweli Simba sio, hatuipingi na hilo, kila timu mpaka Ulaya huko hata watu wanafahamu Barcelona ilikuwa bila Messi sio Barcelona, umeona bwana. Bila Ronaldo sio Real Madrid, ishatokea hivyo. Kwa hiyo Simba bila Chama sio Simba.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.